Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni, pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Asante kwa kampani yako, asante pia kwa kuichagua Zoomer Online TV ili kuweza kupata habari mbalimbali zinazojiri kimichezo, lakini pia kiburudani. Kama huja subscribe basi ni vyema ukafanya hivyo ili uendelee kutoa support kwa Zoomer Online TV, lakini pia tunakupenda sana. Basi unaweza ukabonyeza pia alama ya kengele ili uweze kupata notification zetu zote na uweze kupata taarifa ambazo tunaziweka kila wakati. Ukipenda pia unaweza kulike, lakini pia unaweza kudondosha comment yako ili sisi moja kwa moja tuweze kuisoma comment yako bila ya hiana yoyote. Lakini kubwa katika michezo leo hii kumekuwa na mambo mengi yakizungumzwa kuhusiana na usajili wa dirisha kubwa, na kubwa zaidi ni kuhusiana na beki wa Simba Mlipili ambaye amekuwa akiuliziwa sana na baadhi ya mashabiki kutokana na kuto kucheza kwa muda kidogo akiwa hajapangwa kwenye kikosi chochote. Sasa Mlipili naye ana ya kwake ambayo ameyafunguka. Katika mabeki ambao mashabiki wa Simba pengine wamekuwa wakiwaulizia sana katika siku za hivi karibuni ni pamoja na Yusuf Mlipili ambaye ni beki wa kati aliyesajiliwa Simba akitokea Toto African ya Mwanza, lakini akang'ara tu kwa muda mfupi na kupoteza namba kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi. Mlipili amefunguka mambo kadhaa, baadhi ya vitu ambavyo pengine vinamfanya asionekane uwanjani, lakini pia amefunguka zaidi kuhusiana na yale ambayo anakumbana nayo anapokuwa kwenye timu ya Simba ama anapokuwa kwenye kikosi cha timu ya Simba. Na mnukuu hapa anasema, ukiangalia katika kikosi chetu mabeki wakati ambao wanacheza mara kwa mara ni Pascal Wawa pamoja na Erasto Nyoni. Kiukweli kabisa hawa ni wachezaji wazoefu ambao wamecheza mpira kwa muda mwingi kuliko mimi, lakini bado nina imani naweza kupata nafasi ya kucheza asipokuwepo mmoja kati yao. Ushindani ni mkubwa kweli ndani ya timu yetu, na kwangu nina kazi ya kufanya ili kutimiza malengo yangu na kucheza, kwani ukiangalia wakati huu kuna mabeki wakati watano ambao kila mmoja anataka kucheza, lakini wote yote kwa yote nipo tayari kwa lolote, alisema Mlipili ambaye anachuana pia na Tyron Santos, Kennedy Juma na kiungo mkabaji Gerson Fraga ambaye wakati mwingine hucheza katika nafasi anayoicheza Mlipili. Mlipili amesema pia maisha yake ndani ya Simba yamebadilika na kuwa tofauti kama hapo awali wakati anacheza katika kikosi cha Toto Africans, kwani kuna mambo mengi ya kimsingi katika maisha ambayo ameyafanya kupitia katika maisha yake ya miaka mitatu akiwa anaihudumia timu ya wekundu wa Msimbazi. Hapa namnukuu tena, anasema maisha ya Simba yamekuwa mazuri kwangu na kokote ambapo nitakwenda kuishi sitaweza kuacha kuitaja timu hii, kwani imebadili maisha yangu ya kawaida kwa kunipatia mambo ya msingi ambayo pengine kama si wao nisingeweza kuvipata. Hakuna mahali ambapo changamoto zinakosekana, hata hapa Simba zipo, lakini si vyema kuziweka wazi kwa kuwa haya ni masuala ya ndani ya klabu, lakini kiujumla timu hii imenibadili mwelekeo wa maisha yangu, alisema Mlipili, huku akidai kuna mambo mengi ameyapata mazuri sana ndani ya Simba na amesema hapendi yaweze kuwekwa hadharani. Hata hivyo, beki huyo amesema alisaini mkataba wa miaka mitatu na Simba ambao mwisho wa msimu huu ndio unamalizika. Kwa maana hiyo lolote linaweza kutokea, lakini moyo wake na nguvu anatamani kuendelea kubaki katika timu ya Simba. Hapa namnukuu, anasema natamani siku moja Wanatajwa wachezaji waliopita Simba na kufanya makubwa, nami ni wemo. Ndiyo maana hata kama mkataba wangu kuwa unaelekea ukingoni, kama viongozi na benchi la ufundi watakubali niongeze mwingine, nitakuwa tayari kwa hili. Mlipili alisema hayo. Mlipili anasema amepokea ujumbe mwingi kutoka kwa mashabiki wengi wa soka hapa nchini kutokana na kumuona siku moja tena uwanjani, kwani tangu kikosi hicho kimekuwa chini ya kocha Van der Broek hajawahi kucheza mchezo wote zaidi ya kuishia katika mazoezi. Ikumbukwe kwamba Simba ilipokuwa chini ya kocha Patrick Aussems, Mlipili alikuwa akipata nafasi ya kucheza katika mechi ya ligi, Kombe la Mapinduzi na mashindano mengine, lakini chini ya Van der Broek mambo yamekuwa tofauti, kwani hajatumika katika mchezo wowote chini ya kocha huyo ambaye alichukua mikoba ya kuinoa timu hiyo Disemba mwaka jana. Jambo hilo limewafanya mashabiki wengi kujiuliza maswali mengi kuhusiana na Mlipili ambaye hajaonekana akipangwa kwenye kikosi kwa muda mrefu, amekuwa akisugua benchi. Lakini pia Mlipili amesema kwamba anafahamu na anatambua kwamba mashabiki wanapenda kumuona akiwa anacheza katika mechi mbalimbali, na hilo linatokea tu baada ya kiwango chake ambacho amekionyesha huko nyuma, lakini anasema hilo halitawezekana kwa kuwa uamuzi wa kucheza upo katika benchi la ufundi, kwa maana ya makocha ambao wanamfundisha Mlipili. Anasema anawaomba mashabiki waweze kutulia katika kipindi ambacho timu inahitaji ubingwa, na kuhusu ya hatima ya yeye kucheza au kutokucheza, hilo amesema liko kwa makocha wake ambao ni kocha mkuu Van der Broek pamoja na kocha msaidizi Suleiman Matola. Tukiachana na habari hiyo inayomhusu beki huyo ambaye anaonekana kutokucheza kwa muda kidogo akiwa anasugua benchi, tuangazie habari ya wana Jangwani ambapo habari kubwa inasema klabu ya Dar Young African ambao ni mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Tanzania bara wamefanikiwa kumsainisha kiungo wao mtaalamu wa kupanda mipira Bernard Morrison mkataba wa miaka miwili. Lakini wakati hayo yote yakifanyika, baada tu ya mkataba huo kuweza kusainiwa na kurejeshwa na Bernard Morrison, baadhi ya watu wamekuwa wakizungumzia mkataba huo, lakini pia baadhi ya viongozi wa Yanga wamekuwa wakizungumzia mkataba huo huku wakiibeza timu ya Simba kwa kushindwa kufikia makubaliano ya kumvuta mchezaji huyo Morrison katika timu yao, lakini pia huku wakieleza kwamba timu ya Simba inawasajili watu ambao ni wazee na hawawezi kumfananisha Morrison na Pele.
Sisi hatuna hofu. Hao kazi yao kusajili kila siku, wanasema wamesajili kimataifa, lakini ndio maana Julio anawacheka. Julio ni mchezaji wao, Julio ni kocha wao. Kila siku wanasema wamesajili mazee. Kwa hiyo sisi hatuna shaka na usajili wetu kama ambavyo nakwambia siku zote. Kwa hiyo tukimuongeza, tunamuongeza mchezaji wetu. Hatuna haja ya kusajili wachezaji wazee. Maana wakina Pele wanapumzika, wakina Ronaldinho wanapumzika, Simba wakawasajili hao, sisi hatusajili hao.
Kwa upande wake, aliyekuwa katibu mkuu wa klabu hiyo yenye maskani yake mitaa ya Kariakoo pale Jangwani, Dr. Tiboroha amewatoa hofu wanajangwani na mashabiki kuhusiana na usajili wa Makambo.
Yaani kusema ile ukweli, uhitaji wa mchezaji kama huyo upo, kwa sababu lazima tukumbuke Heritier Makambo alikaa kipindi kifupi, lakini ameondoka kwenye klabu ya Yanga akiwa amejitaradadi kwamba ni mchezaji mzuri, kila mtu ameona uwezo wake wa kufunga magoli, tofauti na hali kama jinsi ilivyo sasa hivi. Kuna mastrikers wengi ambao huwezi kuwalinganisha na uwezo wake uliopo. Mimi kama ingetokea anarudi leo kwenye klabu kama ya Yanga, sioni sababu kwa nini watu wa Yanga wamfungie milango mchezaji mzuri kama Makambo.
Dr. Tiboroha ameeleza kuwa hakuna sababu ya kuwafungia milango wachezaji wazuri kama Heritier Ebenezer Makambo na kueleza kuwa Morrison tayari ameongeza mkataba wa miaka 2, hivyo wapenzi na mashabiki wa soka wasiwe na wasiwasi.
Morrison ni mchezaji mzuri sana. Kwanza mimi ningeshangaa sana mchezaji kama yule, kama unakumbuka vizuri nishawahi kusema zamani kwamba Tanzania vilabu vyetu inabidi vianze kujua kufanya biashara ya michezo vizuri, sio? Kwa sababu unapokuwa na mchezaji mzuri ukampa mkataba wa muda mrefu, hiyo ni faida kwako. Ni faida kwa sababu huna sababu ya kuingia sokoni kila mwaka kutafuta wachezaji wa aina yake. Lakini pia ni faida kwako kwa sababu endapo ulikuwa umemsajili kwa mwaka mmoja au miwili, umemwongezea mkataba na kwa miaka 3 au zaidi, unajua kabisa kwamba huyu mchezaji nao uwezo wa kumtumia zaidi ya miezi 24, kwamba kwenye klabu yangu atakuwepo. Lakini pia faida nyingine ya mchezaji kama huyu kuwa na mkataba mrefu, ikitokea kuna klabu nyingine yote inampata, biashara yake mara nyingi huwa ni nzuri. Kwa business ambayo wanaifanya Yanga, nimeona kwenye mitandao jioni hii, hata sasa hivi nilikuwa naangalia, nilikuwa sijaelewa. Sasa wewe ndo unanifumbua macho kwamba kumbe Morrison ameongeza mkataba, kwa sababu nilikuwa sijui alikuwa na mkataba wa miaka mingapi. Lakini hilo swala pia nalipokea kwa mikono miwili kutokana na uwezo wa mchezaji alionao. Juzi juzi hapa nilihojiwa kuhusu nini kifanyike na vitu kama hivyo kwa wachezaji wa nje, nikasema actually kinachotakiwa kwa viongozi wa vilabu ni kuwa makini kwenye kuangalia ni aina gani ya wachezaji unaotoa nje kuleta Tanzania. Kwa upande wa Morrison, hata kama hajafunga magoli mengi, lakini msaada wake umekuwa ni mkubwa sana kwa klabu ya Yanga, kwa maana kwamba ni mchezaji ambaye anatoa assist za kufunga magoli, lakini ana vitu vya kimchezo ambavyo ni muhimu sana kwa klabu ya Yanga sasa hivi inayohitaji washambuliaji mahiri kama yeye.
Hii ni Zoomer Online TV. Tafadhali bonyeza subscribe, lakini pia gusa alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu zote tunazoziweka kila nyakati. Nikushukuru sana kwa kuwa nami. Mimi ni Steve Mulaki.